Yes, bana, usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa tuzo, na kama ukipata nafasi ya kujua nani alishinda tuzo kupitia VOT Media na kusogezea hivi sasa upate kujua nani ambaye amepata nafasi ya kushinda tuzo kwenye usiku wa tuzo siku ya hapo jana. Mimi naanza moja kwa moja na kikosi cha msimu ambacho kilitangazwa siku ya jana, Simba wakiingiza nyota sita. Golikipa ni Djigui Diarra wa Young Africans, mabeki watatu Dickson Job kutoka Yanga, Enoch Inonga kutoka Simba na Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka Young Africans, lakini pia wing back Shomari Kapombe kutoka Simba na Mohamed Hussein kutoka Simba pia akicheza katika eneo la wing back upande wa kushoto. Eneo la katikati Mzamiru Yassin kutoka Simba, Saidi Ntibazonkiza kutoka Simba na Gomez kutoka Singida Big Stars naye pia akiwa katika eneo hilo la kiungo. Lakini eneo la ushambuliaji yuko Fiston Kalala Mayele na Clatous Chota Chama, katika kikosi cha msimu ambacho kimetoka. Wananchi Young Africans kwenye tuzo hizi wamesumbua kweli kweli, wameondoka na tuzo takriban nane: tuzo ya kipa bora wa FA, tuzo ya kipa bora wa ligi kuu ya NBC, tuzo ya beki bora pia wa NBC, mchezaji bora FA kwa maana ya Azam Sports Federation Cup, mchezaji bora wa NBC, mchezaji bora chini ya miaka 20, mfungaji bora NBC na goli bora la NBC. Ni tuzo ambazo kimsingi wamezipata kwa namna moja ama nyingine. Na mimi nakusogezea tuzo usiku wa tuzo, kile ambacho kilifanyika. Tukianza kwenye ligi kuu ya NBC bana, kama kupata nafasi ya kujua nani kachukua tuzo kwenye ligi kuu ya NBC, hasa upande wa wachezaji, golikipa bora ni Djigui Diarra Young Africans, beki bora ni Dickson Job kutoka Young Africans, kiungo bora ni Saido Ntibazonkiza kutoka Simba, mfungaji bora Fiston Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza, wote wameondoka wafungaji bora mara baada ya kufunga magoli 17 kila mmoja. MVP kwa mara nyingine, wananchi Young Africans wanatoa MVP. Msimu uliopita alikuwa ni Yannick Bangala Litombo, msimu ilikuwa ni wakati wa Fiston Kalala Mayele kutoa tuzo ya MVP wa ligi ya NBC. Wakati goli bora la ligi limeondoka na limeenda kwa Fiston Kalala Mayele ambaye amefunga dhidi ya Mtibwa Sugar. Tuzo ya Fair Play, mchezo wa kiungwana, Saidi Ntibazonkiza kutoka Simba ameondoka na tuzo hiyo, lakini kocha bora ni kocha Mohamed Nabi Nasreddine kutoka kikosi cha Young Africans ndiye ambaye ameondoka na tuzo ya kocha bora. Kwa ufupi nyota kama Saido ama Saidi Ntibazonkiza ameondoka na tuzo tatu katika usiku wa tuzo siku ya hapo jana. Tuzo ya kiungo bora wa NBC ndio imeelekea kwake 22 23, lakini pia mfungaji bora ligi ya NBC sawa na Mayele ameondoka na tuzo hiyo magoli 17, wakati tuzo ya mchezo wa kiungwana pia ikienda kwa Saido Ntibazonkiza pamoja na kuingia kwenye kikosi cha msimu kwa namna moja ama nyingine. Lakini Fiston Kalala Mayele yeye ameondoka na tuzo zake pia akiendelea kutesa na akitoa tuzo zake tatu, tuzo ya mfungaji bora ambaye ameshia na Saido Ntibazonkiza, lakini pia tuzo ya goli bora la msimu lilifunga dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini pia kuna tuzo ya mchezaji bora wa ligi MVP ikienda kwa Fiston Kalala Mayele jana, tuzo yake ikipokelewa na mke wake kwenye usiku wa tuzo akiwataka na watu kutetema mara baada ya kuitoa tuzo ya MVP wa ligi kuu ya kandanda hapa nyumbani Tanzania. Lakini tuzo za michuano ya Azam Sports Federation Cup zilikuwa tatu peke yake. Kipa bora ni Djigui Diarra kutoka Young Africans, wakati wa MVP ni Bakari Nondo Mwamnyeto, mchezaji bora wa mashindano ya Azam Sports Federation Cup, yeye ndo amechukua tuzo hiyo, wakati mfungaji bora ni Andrew Sinchimba wa EF ambaye magoli yake hayakufikiwa, jumla ya magoli 7 ambayo kimsingi aliyafunga. Na Clement Mzize walijitahidi kadiri ambavyo walikuwa wanaweza, lakini ilishindikana kuweza kuitoa tuzo hiyo. Hiyo ni miongoni mwa zile tuzo ambazo zimetangazwa siku ya jana pale Tanga ndo tuzo zilifanyika na washindi pia walipatikana kwa namna moja ama nyingine, washindi katika tuzo husika. Washindi mbalimbali pia walipata nafasi ya kushinda tuzo hizo. Kuna tuzo nyingi pia, tuzo za heshima Ambazo pia zilitolewa kwa maana usiku wa jana, tuzo ya mchezaji gwiji wa zamani ilienda kwa Leopold Mukebezi, ndio aliondoka na tuzo hiyo akikabidhiwa na rais wa shirikisho la soka la Tanzania kwa maana ya TFF Wallace Karia akikabidhi pia tuzo hiyo kwa namna moja ama nyingine. Lakini kuna tuzo nyingine pia kadha kadhalika ambazo zilitolewa. Mchezaji bora kwa maana ya upande wa championship ilienda kwa Edward Songo wa JKT Tanzania aliondoka na tuzo, lakini pia mchezaji bora wa ligi daraja la pili kwa maana First League ilienda kwa mchezaji wa Stand United Tungu Kashinje aliondoka na tuzo hiyo pia, si ndivyo? Seti bora ya waamuzi wa ligi kuu ya NBC tunakumbuka ilikuwa ni seti ambayo ilikuwa inaongozwa na Jonesia Rukyaa na waamuzi wenzake waliondoka pia na tuzo. Mwamuzi bora msaidizi ligi kuu ya wanawake tuzo ikienda kwa Glory Tesha, wakati mchezaji bora chipukizi ligi ya wanawake nyota wa Alliance Girls Winifrida Charles akiondoka na tuzo pia usiku wa hapo jana. Mwamuzi bora msaidizi NBC Frank Komba naye pia aliondoka na tuzo yake. Mwamuzi bora NBC kwa ujumla wake alikuwa ni Jonesia Rukyaa, mwamuzi wa kati, naye aliondoka na tuzo yake. Meneja bora uwanja tuzo ya mwaka imeenda kwa Omar Malule. Hii ni tuzo ambayo pia alifanikiwa kuweza kuipata. Mwamuzi bora ligi ya wanawake ni Esther Adalbert, naye pia aliondoka na tuzo usiku wa jana. Kwa tuzo zilitoka pia kadha kadhalika siku ya jana. Kama kupata nimekusogezea tuzo. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Asante, enjoy, uwe na siku njema.
Hello Tanzania.
Hello?
Sisi ni Yazidi Hardware, suluhisho la vifaa vya ujenzi. Tunauza cement, nondo, misumari, mabati na rangi. Sijasahau viwanja, nyumba za kuishi na mashamba. Yazidi Hardware tunapatikana Nyashishi Buhongwa jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0755824475 au simu namba 0768652514. Yazidi Hardware, experience more.